Ndugu wote ambao tumepotelewa na wapendwa wetu, tuombe tu Mwenyezi Mungu ahifadhi roho zao mahala pema peponi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ni janga tayari limetokea, hatuna namna yoyote ya kufanya, lakini litakuwa jambo jema tukilitumia kujifunza yale mambo ambayo tunaweza tukayafanyia kazi ili tusishuhudie tena matukio mengine kama hayo. Lakini nitumie fursa hii vile vile kuwashukuru ndugu zetu wote kwa ujumla wenu mliofika kuja kutufariji. Ni kipindi kigumu sana kwetu, lakini uwepo wenu umetutia faraja na kututia moyo. Tuendelee kushikamana kama taifa kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa pamoja, na hasa katika kipindi kama hiki ambacho ni kigumu sana kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naweza kusema mambo mengi sana, lakini tayari limetokea. Faraja tunayoweza kuipata sisi wakazi wa maeneo haya ni kupata chombo kingine kizuri cha uhakika kinachoweza kustahimili mazingira haya tulionayo, ili yasiweze kutokea mambo mengine kama haya yanayotupotezea watu wetu wengi sana katika jamii. Shughuli za uokoaji zimefanyika, ingawa bado tunaamini kuna watu wengine wanaweza kuwemo pale ndani. Tunashukuru kwa yale yaliyotokea, lakini tuendelee kushikamana, na kama nilivyosema, faraja tutakayoipata ni kupata mazingira mazuri yatakayofanya watu wetu kwenye eneo hili waendelee na maisha yao katika hali iliyo salama. Ni kipindi kigumu, niombe tu tushikamane. E Bwana, umefanya jambo hili litokee machoni petu, unajua kuliko sisi tunavyojua. Utujalie kuwa na uthabiti wa imani, utujalie kuwa na ujasiri na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Na niombe tu tuwaombee marehemu wetu, roho zao Mwenyezi Mungu azipumzishe mahala pema peponi. Amin. Asanteni sana.